Rudi tena, sikai tena barabarani mjomba, nisamee na magoti yako, sikai tena barabarani na anko, nisamee mjomba, nisamee, sikai tena mimi msilamu. Na pia hapa sikai tena pale kati pale mwendokasi zinapita watu anawagonga tu.
Mnayemuona hapo ni kijana ambaye ana umri kati ya miaka 17, 18 na 19 hapo katikati. Kaibuka tu kwenye mataa ya Magomeni pale, ghafla tu kaanza kuongoza magari huku na kule, anaingia katikati ya magari kama ambavyo unaweza kuona hivyo hivyo. Basi unafika pale naangalia, hii huyu mtoto vipi? Huyu kijana vipi? Mbona hatuelewi? Ana shida gani? Kaanza kuongoza magari kama ambavyo unaweza kaona, kama unavyofahamu pikipiki zinapita kwa kasi na nini, ndo kama unavyoona hivi anaitisha magari. Huyo yuko katikati ya barabara, muda mwingine anasahau kabisa kama yuko barabarani na gari zinakuja, kageuza ameangalia mbele, anaitisha gari mara huku mara kule, watu ambao wanapita pale wanamwangalia tu. Hapo amemfuata pikipiki, ameanza kushika, angekuwa akafikiri kuna fungua achukue, sio afanye nini, yani eleweki. Nikasema ngoja niangalie mwisho wake nini, anafanya nini huyu, tuone na jamii yenyewe pengine tukaanza kusaidia jinsi ya kuelimisha. Basi matukio kaanza kuchukuliwa. Hapo anaitisha magari, yuko katikati ya barabara hapo. Hapo amesimamisha pikipiki, ameruhusu pikipiki zingine, na kule mwendo kasi unapita kama kawaida. Kasimama katikati ya barabara, wengine amesimama, amesimamisha hapo, na wengine pikipiki zinapita, yani hatari hatari tu, unaona huyo bila hata kuangalia nyuma, gari ya Yanga inapita, angalia yuko katikati, anaita, anaivuta huyo. Kijana huyo ambaye yuko barabarani katikati, yani sehemu hatari, watu wanapita, magari yanapita, yanamwacha tu, kila mmoja anashangaa imekwaje. Kazi ambayo anatakiwa kufanya na trafiki anafanya mtu ambaye sio trafiki, yule anaenda upande mwingine. Kama unavyoweza kuona kasimama sehemu pale. Watu wanafikiri pengine anataka kuondoka, tukasema ngoja tuone mpaka mwisho wake unakuwaje, anaondoka au itakuwaje. Haya, bado kuna vitu kama anavyoonyesha onyesha hapo, sina nini, anaongea na watu ambao wanafanya biashara sehemu ya mataa pale, sema labda sijui nini ambacho kimemsibu, lakini tutakuja kufahamu zaidi. Huyo kati kati ya barabara anaingia, pikipiki zinapita, huyo kati kati ya barabara, hiyo imetoka, umegusa kosa kumgonga hizo gari, bajaji nini, yuko kati kati ya barabara, huku gari zinapita, huku gari zinapita, yeye kapita kati kati ya barabara. Huyo mwendo kasi imemkosa, imepita. Angalia kinachoendelea hapo. Kaanza kushangaa, hii ni nini? Mbona hatuelewi? Haya gari hizo. Kasimamisha gari, kahamia upande mwingine huko. Ameruhusu gari zingine, njoni nyie piteni huko, na wengine wanamtii kabisa, wanaenda. Kajiuliza huyu kapata wapi mamlaka ya kufanya hivyo? Huyo gari hizo zinapita. Unajua hapo yuko katikati ya barabara unajua. Na kama unavyofahamu bajaji, pikipiki zinapitaga muda mwingine bila kuchukua tahadhari. Kama unaweza kuona hivyo. Ni kijana mwenye kati ya umri wa miaka 17, 18 au 19. Hapo katikati unaweza kupata na umri gani, ni wastani huo ambao unaosema, lakini ghafla yuko katikati ya mataa anaongoza magari, jamii inashuhudia, wanaona watu hatari ya kila kinachoendelea hapa, lakini watu wamekaa kimya. Huyo huyo tena. Lakini tutatafuta jitihada ya kuweza kuongea naye ili tupate kufahamu ni nini ambacho kimemsibu kijana huyo. Anaita magari kama unavyoona, magari nazo zinaenda. Yule kama ambao unaona huyo anaita gari, anaitisha gari, anaweza kateleza pale akaanguka, lakini ndio hivyo tena. Unashangaa imekuwaje, kaingiaje hapa, yani imekuwaje mpaka dakika 5 dakika ngapi bado anaendelea kufanya shughuli ambayo watu wanamuona. Na mimi jinsi ambavyo nimekuta hapa, nimekuta hiyo shughuli inaendelea. Akasema hii jamii ni ya aina gani ambapo hakuna hata mtu mmoja hata akaenda akamfuata Na ukiangalia maeneo ya pembezoni pengine kuna watu, lakini anaacha tu mtu ambaye hii sheria sio yake ya kuongoza magari. Imekuwaje watu wamemwacha anaingia katikati kwa muda mrefu tu, anazunguka huku na kule. Huyo hapo, angalia, anaingia katikati ya magari hapo, anaingia barabarani, huyo magari yanapita, yeye anaingia, angalia, anapishana na magari hapo, angalia magari hayo, ni hatari kweli kweli. Huyo naita magari, yani ka traffic vile, naita magari, mwendo kasi napita naye anaita, anaita, yani anafanya kama kile kitu ambacho traffic anatakiwa kukifanya. Mwingine analazimisha magari piteni piteni piteni, nayo yanamtia anapita. Kuna mengine anakataa baada ya kuona huyu nani tena. Kwa hiyo utaona mazingira kama hayo, lakini ndo hapa nikapata nafasi ya kuzungumza naye.
Mambo.
Po
Unaitwa nani?
Modi.
Unaitwa Mudi. Mudi, nimekuona pale ulikuwa.
Mimi hapa natafuta kazi. Ni kazi nataka niuze maji, maji ya kandolo, karanga, korosho, kokota makopo. Kokota makopo. Nini? Nataka nikuwe konda, nataka nikuwe trafti, nataka nikuwe mchezaji. Nataka nini? Nataka niuze askrimu, mua, karanga, vyovyote tu mjomba nisaidie. Hapa nini nataka naenda huku bichi koko kutafuta nini, kuvua samaki nataka niende kuuza. Sikia, poa. Vyovyote tu.
Sasa Mudi ngoja. Mudi, mbona ulikuwa unaongoza magari? Wewe trafiki?
So trafti. Nini nasafisha magari nini, naingia pale kati nini, nafosi nini hela ya kula nini sijala asubuhi. Hapa nini sijala asubuhi, hapa nitaka niende wapi? Bichi ko bichi, nenda kuvaa nini samaki, nitaka niende kuvaa samaki niende kuuza 5,000. Nataka nijaze mifuko yote.
Sasa Mudi, huoni kama ilikuwa ni hatari kukaa katikati ya barabara pale magari yanapita? Mudi, huoni kama hatari unaweza ukagongwa na magari?
Sudi tena sikai tena barabarani mjomba. Nisamee na magoti yako. Sikai tena barabarani na anko, nisamee. Mjomba nisamee, sikai tena mimi Msilamu. Na pia hapa sikai tena pale kati pale. Pale mwendokasi zinapita watu anagonga tu.
Kwa hiyo urudi tena Mudi. Wewe ni mwadilifu sana Mudi kumbe.
Ndio nini hapa nini naenda huku kunini kufosi hela. Hela kula nini mimi sijala nini subuhi, mimi sijala nini subuhi. Hapa nini nataka niende beach koko nini kuogelea. Nifue hapa nguo nini nifosi tena naenda kufosi kule hela kula.
Ile hela ambayo umepewa lakini inakutosha?
Inatosha hela, naenda kunywa kule chai. Hela mchana sijapata tena.
Kwa hiyo urudi tena kukaa kwenye gari pale barabarani eh? Wewe ni mwenyeji wapi?
Mimi wa taifa.
Unakaa Taifa? Unakaa kwa mzee nani?
Mama Dida. Kwa Mama Dida.
Mama Dida.
Niweka nakaa huko Mtandalala.
Umemaliza form 4? Shule hujasoma bwana, umesoma?
Sijasoma, nimekuja road tu kufosi hela ya kula.
Lakini si utatakiwa usome Mudi bwana.
Ndio hapa sijaanzisha shule.
Kwa hiyo unasemaje Mudi, urudi tena shule?
Hapa mama nini? Bila pate hela nyingi, bila tafute kazi.
Lakini Mudi usirudie tena kukaa kwenye magari, sawa? Sawa eh?
Na nimekusikia. Asante sana niva hela. Niongeze hela mchana.
Kwani hiyo haikutoshi? Hiyo inakutosha kufanya nini?
Ninakunywa chai tu, ninakunywa chai na mandazi tu, hela mchana nini sijapata tena.
Sasa Mudi saizi hela chai saizi ukale tu mchana.
Ndio hapa naenda kunywa maziwa pale. Nita kunywa maziwa, nachukua chapati na kunywa na maziwa. Hapa sijapata hela mchana tena. Unayo nipe tena niende hapa ifunje niende kula pale supu maziwa na chapati hapa, hela nyingine baadaye naenda kwa mantie kula.
Haya sawa, tutaonana siku nyingine Mudi, au sio?
Nisaidie hela chai, hela asubuhi, hela mchana kwangu.
Haya poa, nitakusaidia.
Nisaidie sasa hivi.
Yeah, umemsikia Mudi huyo, tumezungumza naye na unamuona huyo. Haya ni matukio kabla sijaongea naye akawa anaendelea kuongoza na vitu kama hivyo. Utaona mazingira ambayo ni magumu, mazingira ambayo yanatisha. Mtoto anataka gongwa hapo, pikipiki zinakimbia bila mpangilio wote, lakini yuko kwenye mataa na watu wanamuona. Umeona kama vibanda vile pale watu wanamuona, kuna mzee yule pale anamuona, kwa sababu sio mtoto wake, kwa sababu sio ndugu yake, kwa sababu mjui, asema shauri yake. Hivi kama angekuwa labda ni ndugu yake au ni mtu ambaye anamfahamu angefanyeje? Si angeenda kumwambia bwana wewe fulani bwana vipi? Lakini kwa sababu mtu amjui anaona shauri yake. Lakini tukumbuke hawa ni vijana ambao tunaweza tukawasaidia hata kwa mawazo, kwa kuwafariji, kwa kuwapa miongozo. Ukiangalia mazingira kama hayo ambayo yanaonekana sasa hivi, huyo anaingia barabarani, hebu yaangalie tu mazingira ya kawaida. Pikipiki inatokea huko inamgonga au gari inamgonga, ndo pale watu ambao watakusanyika sasa kwa urahisi, bana wewe kwani ulikuwepo hapa au mwezi hospitalini au nini? Kwa nini usiepushe kitu mapema kabla kitu chochote kibaya hakijatokea? Kwa nini usisimamishe gari yako? Mtu akasimamisha gari yake akasema shuka, unatafuta nini hapa, ondoka. Lakini watu wenye magari yao wanaruhusu tu mtoto kwa kijana au mtoto anakaa barabarani muda mrefu kama hivyo. Wanasema yani wanaona tu huyu nani yangu, kwa nini mimi simjui, kwa anachelewa kazini au kwenye mishemishe zangu. Hebu fikiria angekuwa ndugu yako, mtoto wa jirani yako au mtu ambaye unamfahamu, ungefurahia kitendo ambacho kinafanyika hapo? Anaingia katikati ya barabara kiasi cha kwamba angalia kitu kama hicho, eh? Wewe mwenyewe unakionaje kitendo kama hicho? Mtu ambaye unamfahamu ukiona kitendo kama hicho, anazunguka katikati ya barabarani, ni hatari kabisa. Mtu anapita na baskeli yake, pikipiki, magari, ni hatari kusema ukweli, lakini watu wanakaa kimya. Hizi ni tamaduni na mila ambazo pengine sio nzuri kuendelea kuziacha zikiwa zinaendelea za kutokujaliana. Watanzania wa Afrika ni watu ambao tunapenda kuwa karibu na kujaliana. Kile kitu ambacho unaona kinaweza kusaidia unaweza kuibuka ukasaidia, kama ambavyo nilichukua picha, lakini lengo langu sio kuacha hii picha bila kusaidia. Nikasema nitafanya kitu kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, kutoa ujumbe kwamba hiki kitu kinachofanyika ni kitu ambacho kinaweza kaa sio kizuri. Sasa tusikie tukapata mtu ambaye anaweza kawa anafahamu jinsi gani ya kuweza kuzungumza naye, akaona naye aweze kutoa maoni yake jinsi kitu ambacho ameweza kukiona. Nifanya biashara ya maeneo pale kwa maana ya mataa ya Magomeni. Yeye anasemaje? Atajitambulisha na atuambie yeye ameonaje kitendo kama hiki.
Mudi.
Unaitwa Mudi? Jina lako unaitwa nani na unafanya kazi ya maeneo hapa, pengine nini ambacho kimetokea kwa Mudi?
Naitwa Shimu Shomari na mfanyabiashara hapa Magomeni. Na kijana huyu tumemshtukia tu katokea huko Jangwani. Sasa hatujui kijana huyu kitu gani kinachomsibu mpaka hivi sasa.
Nisamee mjomba, sirudi tena na magoti yako. Nisamee mjomba, nakusikia Mungu amesikia, nisameheni na magoti yako.
Sawa sawa, tumekuelewa kijana. Tunakuomba tu utoke barabarani hapa. Hapa ni hatari sana.
Aya, natoka naondoka, sikia.
Sawa sawa. Bwana, ushauri wangu kwa vijana wengi waliokuwepo waache kutoroka majumbani kwao, wakae na wazazi wao vizuri, waelewane. Umeona? Huyu kijana anaonekana ni katokea mikoani, kakimbia wazazi wake. Ila nachoshauri vijana, kwanza elimu wazingatie sana, kwa sababu kila elimu ndio kila kitu. Kama angekuwa akasoma huyu kijana, yote haya asingemkuta. Ni hatari ni kubwa sana, kwa sababu magari yanaweza akamgonga akapoteza maisha. Ni hatari yake ni kubwa sana, tena ingemwasili sana, kwa sababu Yeye hana kitu chochote cha kumruhusu barabarani kwamba kama yeye ni askari au kitu gani kimtambulishe kama yeye ni askari. Angegongwa na mwendo kasi, angegongwa gari za kawaida, kwa sababu alikuwa sehemu mbaya sana. Muda mwingine pikipiki zinamkwepa yeye, muda mwingine unakuta gari zinamkwepa, kwa sababu yote kutokana na hana kitambulisho chochote cha barabarani kukaa.